Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Mashia wanawaabudisha wafuasi wao matango pori, kwa maana wanachodai na kiabudu kwa Mungu wao hawezi wakapata hata shilingi 10 ya thawabu. Kulibaini hilo ni Mshia Hemedi Jalala, kiongozi wa Mashia nchini Tanzania, atakavyojieleza, na wewe jinsi utakavyosikiliza vitabu vya Kishia, afu wewe msikilizaji ndio utakuwa jaji ya kulibaini Mashia wanaabudishwa matango pori na hawapati thawabu hata shilingi 10. Kabla ya hilo, kumbuka kusubscribe na kulike na kushare kila tunapotoa masomo yetu mbalimbali kupitia channel hii Shaushaba Online TV, uone wa kwanza kufikiwa na kufaidika na hilo. Tumpe nafasi.
Jambo la Palestina, Mashia wako mstari wa mbele kwa sababu ndiyo Uislamu pekee, ndiyo madhehebu pekee ambayo hayakutengenezwa ni Mayahudi. Uislamu usiokuwa wa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim umetengenezwa, umeingizwa, kama haukutengenezwa umeingizwa mikono kwa asilimia 90 na Mayahudi.
Naam, umemsikia akisema madhehebu zote ambazo ziko nje na Ushia, madhehebu hizo zimepandikizwa na Mayahudi kwa asilimia 90 na, yaani madhehebu hizo zimeanzishwa na Mayahudi kwa asilimia 90 na, kama ulivyomsikia. Na akataka kuonyesha madhehebu iliyosalimika kwa madai yake ni kwamba eti ni ya Kishia ndio haijawekwa na Uyahudi, na akadai hilo kwa sababu eti Irani ndio inayejaribu kutoa msaada kwenye eneo la Israeli kule Palestina. Akaonyesha hicho kwa kauli hii. Twende tukafikirie kwa pamoja kwenye kitabu cha Kishia kiitwacho Tafsirul Burhan, mjeledi wa kwanza ukurasa wa 70, ambapo ni Qur'ani tulio nayo, ambapo ndio muhimili wa kuendesha ibada zote, swala ikiwa ije na hukumu zingine zote. Tuitathmini Qur'ani hii mashia wanayoitumia na Waislamu walio nayo, imepita kwa Ahlul ili ionekane ibada zinazotendeka na hao mashia ziko salama kwa sababu Qur'ani imepita kwao, au Qur'ani imepita nje na wasiokuwa Ahlul ili tufikirie sasa ibada zinazofanyika na mashia kupitia kitabu cha Qur'ani ambapo hakijapita kwenye Ahlul Bait zinawezaje kuwa sahihi na ziwe salama, ikiwa tunaambiwa na mshia Hemedi Jalala madhehebu zingine zote zisizokuwa za kishia zimepandikizwa na Mayahudi kwa asilimia 90. Na je, kitabu wanachokitumia wanajiamini vipi kama akijawekwa makorokoro ya Kiyahudi kwa asilimia 90 na kwa jinsi alivyodai yeye? Naam, kitabu kinatuambia hivi: fima dhakarnahu anna alqur'ana alladhi biaidina, hakika Qur'ani tuliona mikononi, laisa min jam'i nabii, Qur'ani hii si katika iliyokusanywa na mtume, bal inna alladhi tasadda li jam'ihi Abu Bakar thumma Umar thumma Uthman, bali hakika ambaye aliyejitokeza aliyejitosa kwa kuikusanya Qur'ani hii tulionayo ni Abu Bakar, kisha akaja Umar, kisha akaja Uthmani. Wa annahu alladhi, na hakika ya Uthmani ndiye ambaye tamma jam'ahu, aliyekamilisha kuikusanya Qur'ani hii tulionayo, waratabahu tartibahu almawjuda, na akaipangilia mpangilio huu tulionao hivi sasa. Kwa hiyo Qur'ani imepita kwa Abu Bakar, kisha Umar, kisha ikaja Uthman, na mpangilio wa Qur'ani jinsi tunavyoiona kwenye mashafu, amefanya kazi hiyo ni Uthman radhiallahu anhu. Sasa kwa mujibu wa Mashia, watu hawa ambao Qur'ani imepita mikononi mwao, wao wanasema hawapo kwenye mfumo wa Kiahlubaiti. Sasa Qur'ani ndio imepita kwao. Sasa utafikiria kwenye hiki kinachofuata cha pili, ambapo kinatubainishia sasa Qur'ani Mashia wanayedai iliyotokana na Ahlubaiti iko wapi? Na kama haipo, sasa utafikiria kinachoabudiwa kwenye dini ya Ushia kupitia hiyo Qur'ani wanayedai wako nayo. Je, hicho kinachoabudiwa kinakuwaje kiwa sahihi wakati Qur'ani hiyo imepita kwa watu ambao si Ahlubaiti? Na wakati Mshia aitwaye Hemedi Jalala alituambia madhehebu zingine zote ambazo zisizokuwa za Kishia zimepandikizwa na Mayahudi kwa asilimia 90, na utakuwa na tafakari hilo kwa kuona Mashia wanaabudishwa na viongozi wao matango pori. Chukua kitabu cha Kishia kiitwacho Al-Anwaru Numaniya cha Mshia aitwaye Nematullah Aljazair, ambapo ni mjeledi wa pili, nenda ukurasa wa 315, kinatubainishia Qur'ani inayotokana na Ahlu Baiti iko maeneo gani, baada ya kuwa Imamu Ali ameshughulikia kuikusanya Qur'ani miezi 6, na alipoikusanya Qur'ani akawapelekea wenzake, wanafunzi wenzake au maswahaba wenzake kwamba jamani, nimekusanya Qur'ani hii hapa mbele yenu. Kwa kisa jinsi kilivyoelezwa hapo ya kwamba wenzake wakamwambia Qur'ani hiyo sisi hatuhitaji.
Na akapewa majibu ya kwamba indana Qur'anun kad katabahu Uthmanu, sisi tuna Qur'ani mbele yetu aliyeandika Uthmani. Faqala lahum Aliyu, Ali akawaambia lan tarauhu ba'da hadha al-yawm, hamtoiona tena Qur'ani hii inayotokana na Ahlu Baiti tokea siku hii, wala yarahu ahadun, wala hatoiona tena hiyo Qur'ani ambayo ameandika Imamu Ali yeyote, hata yadhhara waladi al-Mahdi, mpaka aje aidhihirishe mtoto wangu aitwaye Mahdi au Wuldi, nasomekaga pia hivyo. Kwa hiyo Qur'ani inayodaiwa imetokana na Ahlu Baiti kwa kuandikwa ni Imamu Ali, kwa mujibu yeye mwenyewe anasema hatoiona yeyote, na hiyo Qur'ani haiwezi kuletwa na mtu mwingine isipokuwa ni Mahdi anayetokana na Ahlu Baiti, kwa maana mpaka sasa haipo. Kulibaini hili, twende kwenye kitabu cha aqida cha Kishia kiitwacho Maalim al-Aqida kurasa 45. Angalia alipokuwa anaelezea itikadi ya Mashia kuhusu Qur'ani, na akafika mahala akasema wadhahiru min tariqati jam'ihi anna fi taghyiran fi mawadhi ba'd al-ayat, yani muonekano ulioko katika Qur'ani tulionayo katika ule mfumo wa kuikusanya kwake ndani yake ilichakachuliwa Qur'ani hii katika sehemu za baadhi ya aya. Kwanza hii ni imani ya Kishia inaonyesha kwenye kitabu hiki cha Aqida, Qur'ani tulionayo hii imechakachuliwa katika sehemu za baadhi ya aya. Haikuwa ndio mada. Maalushadi ni kwamba Qur'ani inayotokana na Ahlul Bait iko wapi? Ili sasa Mashia tuone wanachokiabudu kinakuwaje kiwa na usahihi ikiwa Qur'ani wanayotumia haijatokana na Ahlul Bait. Wa Qur'anu Ali, hiyo hapo sasa. Na Qur'ani Imam Ali huwa al-Qur'anu kama unzila, ndio Qur'ani iliyofiti kama ilivyoteremsha, duna adna takhyir, bila ya kuwa na uchakachuliwaji wote hata kidogo. Wa inda al-a'immati al-hudati, hiyo iko kwa maimamu wa Kishia waongofu wanayodaiwa. Wa yudhihiruhu sahibul asri, na atajaidhihirisha mwenye zama usika anaitwa al-Imamu al-Mahdi, huyo inda dhuhuri, pale atakapoibuka, atakapodhihiri. Unaona? Kwa hiyo Qur'ani mpaka sasa tunaambiwa ya Imamu Ali imetoka kwenye mikono ya kupokezana we mpaka afika kwa huyo imamu anayedaiwa Mahdi, na Mashia anadai kwamba yuko huko pangoni. Qur'ani Imamu Ali ndio iko huko mpaka sasa, na atakayeleta ni huyo Mahdi. Sasa swali la kujiuliza, Qur'ani Mashia wanayedai inayotokana na Ahlul Baiti iko pangoni, na kwa sasa Mashia hawana Qur'ani inayotokana na Ahlul Baiti. Na Hemedi Jalala anatuambia, msikilize.
Uislamu usiokuwa wa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim umetengenezwa, umeingizwa, kama haukutengenezwa umeingizwa mikono kwa asilimia 90 na Mayahudi. Lakini ushahidi
Kwa maelezo haya sasa, Mshia uitwa Hemedi Jalala, wafuasi wako wanaabudu kupitia kitabu cha Qur'ani kinachotokana na madhehebu zilizopandikizwa na Mayahudi kwa asilimia 90, na kwa kauli yako hiyo, je, ibada zenu nyinyi Mashia za kutumia Qur'ani iliyopita kwenye madhehebu unazidai zimepandikizwa na Mayahudi kwa asilimia 90, na Qur'ani hiyo inakuwaje iwe ni yenye kuendesha ibada za Kishia na ibada za Kishia zikamilike na ziwe sahihi, ikiwa mnaamini madhehebu zingine zote zisizokuwa za Kishia zimepandikizwa na Mayahudi kwa asilimia 90? Na je, hicho kitabu kama kimewekwa Uyahudi mnaodai kwenye hizo madhehebu, inakuwaje hicho kitabu kikaweze kutumika kwenye ibada zenu akiwa sahihi kitabu hicho, na kiweze kukamilisha ibada zenu, na hukumu mbalimbali za ndoa, za ija, za swala ziweze kuaminika zina ukweli, ikiwa mnadai madhehebu zisizokuwa za Kishia kwa asilimia 90 na zimepandikizwa na Mayahudi? Hii sasa ndio Mashia inaonyesha wanawaabudisha wafuasi wao matango pori. Kama utafikiria kauli ya Mshia Hemedi Jalala anavyosema kuhusu wao Mashia na jinsi alivyozungumzia madhehebu zingine zisizokuwa za Kishia kwamba zimewekwa misingi yake na Mayahudi au zimepandikizwa na Mayahudi, na wakati Qur'ani muda huo imepita kwa watu hawa ambao wanayedaiwa wamepandikizwa na Mayahudi. Hii tulio nayo, subhanallah. Zindukeni Waislamu, Mashia wanatuchezea akili na wanaweza kuwa karibu karibu na Waislamu ili kuwachota watu na kuwaingiza kwenye ushia na kwenda kuabudu kisichokuwa na thawabu, ukilinganisha na hoja zilizotokana na Mshehe Hemed Jalala na vitabu vya Kishia namna vilivyozungumza. Naam, kwa kufikia hapa, wallahu waliyu tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kumbuka kusubscribe, lakini pia na kulike na kushare kila tunapotoa somo zetu mbalimbali, uwe ni wa kwanza kufikiwa na wewe kuzisambaza kwa wengine, tuweze kupata sadaka hiyo ya kusambaza elimu. Naam.